Nina kila sababu ya kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha na kunijalia afya njema na kunipa nafasi ya kuyazungumza haya machache katika siku hii ya leo. Lakini kikubwa ni kutoa ufafanuzi na nisieleweke vibaya, nieleweke vizuri. Na ufafanuzi huu naotoa kutokana na simu niliopigiwa na ndugu yangu, rafiki yangu, kaka yangu, nafikiri mtu wa Moshi yule, nafikiri alinipigia saa 4 asubuhi. Aliniambia, T.R.Msigwa, mimi bado niko positive, naweza kuendelea kunywa chai. Mimi nikawa nimemuelewa vizuri zaidi, nikasema huenda wako wengi wa namna hii niweze kukutana nao. Naomba tega masikio vizuri unisikilize ufafanuzi ambao unaweza kutoa, na inawezekana kati ya kesho au kesho kutwa watu wa namna hii nikawafundisha. Bahati mbaya kuna baadhi ya watu anasubiri majibu kutoka sehemu husika. Kipimo cha kwanza kinachoonesha mistari miwili kinatoa taarifa kuwa damu ya muhusika imevamiwa, na walivyotengeneza kipimo hicho, na vipimo hivyo viko takriban ninavyovijua mimi na viliokuwemo kwenye mitandao ya kijamii, ambao ukienda Google wakubwa wale watakuletea picha zao, ni zaidi ya 16. Mimi T.R.Msigwa naamini vipimo viwili kati ya hivyo 16. Kuamini kwangu kusiwe sababu wewe ushindwe kuamini vipimo hivyo. Inawezekana ukafanya tafiti yako ikakufanya uridhike na vipimo hivyo na ukavitumia na ukakubaliana na majibu. Lakini ushauri wangu, na ushauri wangu unatokana kutokana na maelezo waliotengeneza vipimo hivyo. Unapodondosha damu, wanasema tonye moja la damu linapaswa kuonesha taswira ya damu nzima ilivyo. Tonye moja. Sasa kama unakagua, ukiona damu yako imekwenda mpaka dakika 5 haijachora mstari wa positive, kwa mtazamo wa T.R.Msigwa, mtu wa namna hii sio mwenye virus wa HIV. Na ukitaka ulione hilo ndani, kama huyu unayemzungumza dakika 5 haikuona, lakini mtu ambaye damu yake inasadikika kuwa huyu tayari ni positive, haujafika ule mstari kwenye control, tayari wenyewe wa kwanza umeshajichora kuashiria kama damu hii ina maambukizi au imekopi taarifa fulani. Vyovyote vile unaweza kuita antibody.